MUDATHIR amtaja Sure Boy Yanga siku chache baada ya kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Nabi kukiri kuwa kiungo wake ambaye anajua kukaba na kutengeneza mashambulizi MUDATHIR YAHYA ameomba kupewa muda zaidi ili kuonyesha ubora wake, naye amefunguka. Nabi aliliambia gazeti la Mwanaspoti kuwa amepata kiungo bora ambaye anatamani kumtengeneza zaidi ili aweze kuwa na maamuzi ya haraka awapo eneo la kufunga kama ilivyokuwa kwa Feisal Salum Feitoto. Hata hivyo, akizungumza na gazeti la Mwanaspoti, MUDATHIR YAHYA yeye alisema anafurahia maisha ndani ya timu hiyo ikiwa pamoja na kupata nafasi ya kuingia katika kikosi cha kwanza pamoja na kuwa kitu ambacho yeye anaamini hakukitarajia. Na nukuu kutoka gazeti la Mwanaspoti, MUDATHIR akizungumza akisema hivi: nimetoka nje ya uwanja kwa muda kutokana na kukosa timu baada ya kumaliza mkataba na waajiri wangu wa zamani Azam FC. Nilikuwa nafanya mazoezi lakini sikuwa nacheza mechi za ushindani ambazo zingeweza kunipa utimamu wa mwili, hivyo kupata namba kikosi cha kwanza ni njia ya kunirudisha haraka, alisema na kuongeza, nimekuwa nikipokea pongezi nyingi za kile ninachokifanya, lakini naomba kuweka wazi bado sipo fiti, nahitaji muda zaidi ili niweze kuonyesha mambo mengine bora na kuisaidia timu yangu kufikia malengo. Akizungumzia kucheza pamoja na Salum Abubakar Sure Boy, MUDATHIR alisema hivi: ni faraja kwake kuungana tena na kiungo huyo ambaye wamefanya kazi kwa pamoja na kupata mafanikio akiwa Azam FC. Na nukuu, kucheza kwa pamoja na Sure Boy imenifurahisha zaidi kuonyesha ubora, kwani ni mchezaji ambaye tunafahamiana, hivyo tunafichiana mapungufu na naamini kadri muda utakavyokwenda tutafanya kitu bora zaidi. Kupotezana kwa muda na kukutana tena ni suala ambalo linaongeza imani na kujiweka fiti zaidi ili tuweze kuwa bora na kuonyesha kuwa nje ya Yanga. Alisema malengo yake ni kupambania timu hiyo, kutetea taji la na yeye kunyanyua kwapa kama ilivyokuwa 2013 2014 alipokuwa na klabu ya Azam FC.